Siku moja baada ya Rais William Ruto kusema kuwa atatia sahihi sheria inayohitajika idara ya polisi kujisimamia kifedha, bado hajafanya hivyo. Lakini sasa tangazo lake rais linazidi kupokelewa kwa furaha na washikadau wengi wanaoona hatua hiyo kuwa ya muhimu kuendeleza nchi kwa misingi ya sheria. Huyu hapa Brian Obuya na taarifa hiyo.
Kwa kuahidi uhuru wa bajeti ya idara ya polisi, Rais Ruto alisema hatua hiyo itahakikisha kuwa idara hiyo inajimudu na kujitawala, mbali na kujitenga na ubarathuli na ukiritimba wa afisi ya rais.
Financial independence of the police will give impetus to the fight against corruption and end the political weaponization of the criminal justice system, an undertaking I made to the people of Kenya.
Sasa hatua hiyo imepokelewa vyema na taasisi na makundi tofauti, ikiwemo mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi yaani IPOA.
In essence, that particular act envisions an independent service with its own funds and managing its own funds, answerable to Parliament for purposes of accounting for the same.
Kamishna Doreen Muthaura, mmoja wa wale walioiandika sheria hiyo, anasema ni wakati sasa wa kutimiza matakwa ya sheria yenyewe.
For us, this is the right time. I think this is the time to do the right thing, implement, and I'm so grateful to His Excellency the President for deeming it appropriate to give the service financial autonomy as required by the NPS Act.
Peter Kiama, mkurugenzi mkuu wa IMLU, taasisi ambayo ipo miongoni mwa vyama vinavyoangazia mabadiliko kwenye idara ya polisi, anasema ni vyema Rais Ruto anarekebisha ukaidi wa katiba walioutenda kama serikali ya Jubilee, japo yapo mengi yanayostahili kuangaziwa.
That's critical, that's important. However, there are other provisions that will need to be looked into by the new administration, including going back to the Security Amendment Laws 2014 that took away a lot of the security of tenure of the Inspector General.
Tangu kampeni zake, Ruto na Rigathi walilalamikia madai ya kutumika kwa polisi kwenye siasa.
The outgoing administration of Jubilee proceeded to implement the National Police Service Act selectively, implementing some sections and avoiding some sections. And that reflects a very high level of impunity on the administration, because the administration has no choice but to implement the law as passed by the people's representatives in parliament.
Kwa sasa itasubiriwa kuona iwapo Ruto atatia sahihi sheria hiyo na majukumu ya fedha za polisi sasa yatatolewa kwa Inspekta Jenerali wa polisi.
It is the high time that now the Inspector General respected the Constitution and embraced the participatory process of budgeting on policing services, so that citizens at the police station are involved in developing the police budget, just like any other sector, because each police station have their own unique needs, each geographical area have their own unique security needs, and so it is high time the Inspector General now embraced public participation in budgeting and expenditure of the police budget.
Brian Obuya, NTV.